Our generation imejaa uovu mwingi sana. Huwezi toka uende kama step 5 utapata kitu ya kukuudhi. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haya, a man on a mission, if you are in a ministry, kama saa hii we need ushers, we need sanctuary keepers, we need praise and worship wenye watajipeana, si ulazimishwe, si ukujae Sunday tu, si ukujae tu wakati kuna fellowship. You should be accountable. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So now you should obey the leadership of the church. I understand that if you need anything, you have to go and find it, isn't it?
Yes.
Ukitamani kitu lazima ukitafute na lazima uende gharama. If we want God to use us, we should be ready to pay a cost. Such that nataka Mungu anitumie. Siwezi legea tu, sijiombei. Ni mimi ukinikuta kwa ploti nakaa na wamama nikisengenya. Ni mimi najua mwenye anakaa maisha mbaya. Ni mimi ninastahili kujiweka kwa njia takatifu ili hata Roho Mtakatifu akikuja kunipea ujumbe atakuta moyo ukiwa msafi. Biblia inasema Roho Mtakatifu hakai nyumba yenye iko na giza. Yaani hawezi ingia katika moyo ambao umejichanganya. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
If you are in a mission, you must stay in a mission field. Naona tukienda mission za NDCI, you are not allowed to go nje ya uwanja. Do anything can happen outside? Na inajulikana uko katika mission field. If you are in a mission, kaa katika utakatifu. Kama unataka Mungu akutumie, kaa katika utakatifu. Lazima ujinyume. Lazima you should separate yourself from friends, from yani mambo ambayo inaweza kuchanganya, mambo yenye inaweza kudefile na Mungu akose nafasi ndani yako. Mungu atusaidie.
Amen.
If you are in a mission, you should cooperate and you should stay in one accord to what Master wants you to do. I can understand that God wants to raise young generation to serve even in our nation, but we should stand fast in holiness and righteousness. I understand that ukienda kwa vita lazima ucooperate na usiallow anything isikuresist kwa mission yako. So if we want a change even to our churches, we should stay as the word says. Hatustahili kujichanganya. Hatustahili kubadilisha neno ikae venye wewe unataka. Yaani unajua neno linasema ukae na utakatifu, lakini wewe unajua mambo yenye inakudefy, lakini bado unaendelea kuifanya. Mungu atusaidie.
Amen.
If you are in a mission, you should not allow anything to resist you. And you should allow nothing, either ni maadui, you should only stand what you are focusing at. Kama saa hii tunataka kubadilisha taifa kama vijana, naona vijana ndio wako na uchungu sana, lakini tutabadilisha aje taifa kama wakati tuna demonstrate tunaenda kuharibu biashara za watu? Yaani hatuogopi hadi kufa ili tutekeleze uovu, wakati Mungu anakusudia hii ndio wakati wetu tusimame, tubadilishe taifa kwa njia inayofaa na tutetee wenye hawajiwezi. Mimi sielewi venye I am supposed to be demonstrating kuliko niwe kwa madhabahu nikiomba ili Kenya ibadilike, ili familia zetu ziwe na amani, ili kama hospitali ziwe na madawa. Sielewi. Bwana Yesu aweze kutusaidia.
Amen.
Haya, tutasoma Psalm 57, 57,
52, 57 mstari wa pili inasema, nitamwita Mungu aliye juu, Mungu anitimiziaye mambo yangu.
2. Mi kenye naelewa sahi, what we have to do, we are in a mission to change our lives, our nation, our family, as young people, as our elders, leaders. Sioni ikiwa mzuri mchungaji ati kila mara anasimama hapa anatangaza anataka waombezi. Asubuhi kama vijana hawaonekani katika madhehebu kuomba na kumlilia Mungu.
Amen.
Ombi letu ni kuwa Mungu atusaidie, atuweke hiyo uchungu ya kujua hii ni wakati wetu na tusikubali muovu atuibie kwa wakati wetu. I understand that in our generation tumekuwa na roho ya discouragement. Even our churches hawaoni vijana. Kama saa hii nikiuliza ni wangapi hapa wako na 18 to 35, mimi ni mmoja. You can see, Pastor. So we have to pray for young generation to be saved. We need them into our churches. We need them into our services. We need them even to our church workers, kwa sababu Mungu anatutamani kwa uchungu.
Amen.
Na ninaomba Mungu atusaidie, aweke uchungu katika vijana aliyokusudia kutumia kwa kizazi hiki, wasimame na wamlilie Mungu na tujue nafasi zetu. May God help us to understand our purpose and our position in every area of our lives.
Amen.
Maybe we are born, some of us, we are born to be deliverers of our family.
Amen.
And that's why unaona kwako kwenyu tu ni wewe umeokoka. Kwenyu tu ni wewe umeenda church. My family used to tell me nimeolekea church kwa sababu kila saa ningefanya kazi wiki tatu, wiki moja niko katika mission, niko katika mambo za church. Na I bless the Lord kwa sababu Mungu hajawahi niacha.
Amen.
Mi sijawahi kosa rent.
Amen.
Mi sijawahi andikwa. Labda itakuwa mara yangu ya kwanza. Nimeishi kufanya biashara zangu. Na we could go mission hata kama sina pocket money. Na imagine Mungu huwa anakuvika utukufu. Huwezi jua sina pesa.
Amen.
Labda nikwambie, huwezi jua kama sijalipa nyumba.
Yes. Yes.
So we are praying God to uplift our faith so that hatutaallow roho ya discouragement katika maisha yetu.
Amen.
I have been interacting with young people suffering inside, lakini wataki kufunguka. Huwezi funguka, huwezi funguliwa kama utaki kujitoa.
Yes.
We have to accept that tumewezwa na ndio tusaidiwe na wazazi wetu. We need to speak up.
Amen.
Naomba Mungu atusaidie.
Amen.
Naomba Mungu asaidie wazazi wetu watulilie sana, kwa sababu this generation is full by wickedness.
Amen.
By the way, hatujui tunaenda wapi. Na I'm praying that God will raise deliverers in our generation
Amen.
Amen. Amen.
so that we will stand for true faith, for true word of God, and we will allow ourselves God to change the inner person of us
Amen.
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 so that to stand in His word and to change our lives and our generation.
Amen.
Amen.
Psalms 34, 1 to 3.
Zaburi
134.
134.
Yeah.
Zaburi 134 mstari
Wa kwanza hadi wa tatu.
wa kwanza hadi wa tatu nasema hivi: Tazama, enyi watumishi wa Bwana, mhimidini Bwana nyote pia, ninyi mnaosimama usiku katika nyumba ya Bwana. Painulieni patakatifu mikono yenu na kumhimidi Bwana. Tatu. Bwana akubariki toka Sayuni, aliyezifanya mbingu na nchi.
This is our prayer. If we dwell in the house of God, this is for all. Tusiamini kama watu wenye wanajua church ni Sunday. The house of God is for us any time. If you feel kukuja kulilia Mungu kwa madhabahu, kuja. Na Biblia inatuambia anabarikiwa mtu ambaye hulala katika nyumba ya Bwana akimuomba na akimulilia, maana amebarikiwa. We will not rest. Mimi naomba hii kwa vijana. We will not sleep. We will not, hatutapoteza wakati wetu kwa mambo mengine. Tuangalie taifa yetu ikiangamia, familia zetu zikiangamia, vijana wakiangamia kwa ulevi. We will not sleep. We will dwell in the house of God. We will seek God in this time, because what I believe is our kairos time and we have to stand. Ombi yangu ni kuwa sitalala hadi kizazi changu kibadilike. Sitalala hadi nione matokeo mazuri katika taifa langu.
Amen.
Sitalala hadi nipate mabadiliko katika familia zetu. Hatuwezi kaa juu wazazi, for example, niseme wazazi wangu waliachana, niangalie tu hata mimi ndoa yangu itakaa. Niangalie tu vijana wakipoteza maisha yao, ati mtu afikishaye 35 years ajui nini anastahili kufanya, hajaoa, si kazi, kazi tu ni idleness. Sitalala, sitapumzika. Na ninaomba kwa kila kijana Mungu aliyekusudia kubeba mzigo wake asilale, amunyume amani katika jina la Yesu.
Amen.
We pray that we will stand for our nation, we will stand for our families, and because we are in a mission to change our generation. By the way, kwa saa hii vijana ndio wako na uchungu sana kwa mambo ambayo inatendeka. By the way, wanalaumu hadi wachungaji. Unakuta hata hawakuji church. But do you know, unastahili kusimama kwa nafasi yako. Wewe tunaona wachungaji, wewe umefanya nini?
Amen.
Umesimama kwa nafasi yako. Umetafuta Mungu ili akujulishe. Unastahili kusimama hapa, akupe abade, kama ni ya kuombea viongozi wa taifa, kama ni ya kuombea wachungaji, kama ni ya kuombea familia. Hatuombi kabisa. Kwa hivyo tunastahili kusimama vizuri ili Mungu akuonyeshe nafasi yako.
Amen.
Na ukipewa mzigo, omba.
Yes.
Juu Mungu ana kusudi, anataka akuongeleshe. Maybe anataka uombee taifa, ndio mambo kama yenye inatendeka isitendeke. Do you know, unakutaka una amani, nasikia mimi lazima niende.
Amen.
Mimi nafikiri tu kuomba. Hapo umetoka maombi, unafika ama unakuta kitu imefanyika, unaona. Kwa hivyo ndio Mungu alikusudia niombe hii jambo, ingeniomba hata kwako. Unaweza kuta kuna jaribio ingekuwa mbele yako kubwa zaidi, but because umejiconnect wewe na Mungu, Mungu atakunenea even before ama uombe. Kwa hivyo hata jambo likikuja utaistahimili kwa sababu utakuwa na nguvu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa hivyo, a man on a mission, you should be ready to pay a cost.
Amen.
Lazima ujitoe. Hatuwezi kaa Katika vita na hujabeba silaha za vita. We should be prayerful.
Amen.
We should be ready to read the word of God.
Amen.
We should be ready to fast.
Amen.
We should be ready to have intimacy with the Holy Spirit, so that He will be directing us what to pray, what a burden to carry.
Amen. Amen.
Hata katika kanisa.
Yes.
We don't have to wait until mchungaji announce kuna project. We should pray. We should seek God. We should give. We should be obedient to all calls of values of the ministry. Bwana Yesu atusaidie.
Amen. Amen.
Na a man on a mission, you should understand ni nini kama saa hii unastahili kuelewa kama saa hii ni nini, ni mzigo gani Mungu anataka nibebe. Na huwezi elewa kama uombi. Juu Roho Mtakatifu, naelewa kuwa Roho Mtakatifu hukupe mzigo ya kuombea kitu akijua sababu yake.
Amen. Yes.
Kama saa hii I don't understand why tuko hadi hivi kusikia wazazi, kusikia wakubwa wetu. Tumelegea, hatutaki kufanya kazi. Our generation wamekuwa so weak so that tunakuta tu mtu analegea, hataki kufanya kazi. Na that's why tumefungua mlango, shetani anatuingilia kwa jinsi hii, tunakuta ulevi, tunakufa kifo cha mapema. Sidhani ni mapenzi ya Mungu wazazi wetu watuzike kuliko sisi tuwazike.
Amen. Amen.
Sioni venye mzazi anaweza furahia kuzika mtoto wake kama hajaona matokeo mazuri kutoka kwake.
Amen.
Tunakataa hiyo kwa jina la Yesu.
Amen.
My generation will not perish, O God. Tunakataa hiyo Bwana. Hatutaletea wazazi wetu uchungu, baba yetu washindwe kwa nini walituleta duniani Bwana. Na hatutaibia kizazi chetu atuliokusudia tukasimame Bwana tuweze kulala mfalme wa ajabu. Tunaomba Roho Mtakatifu akatusaidie, kila mtu asimame kwa nafasi yake katika jina la Yesu Kristo. A man on a mission, you should not come out from the mission field. Kama sahi tunajua we should separate ourselves from other things, ndio Mungu aweze kukutumia. We pray that if God